Umejua nakupenda sana. Mimi nakupenda sana. Napenda nyinyi, napenda nyinyi, napenda nyinyi, napenda nyinyi nyote. Lakini sio lazima nikuje hapa niseme subscribe for me, hit the button there ya kusubscribe. Ah, hii kitu ya kuona tu. Ah, ni kitu ya kuona tu na macho, alafu una subscribe. Twende nalo. Amanya uko wapi? Amanya, Amanya, Amanya. Amanya, sasa sisi tunatafutwa. Wale wako karibu na Senior Dave. Okay. Si ni mimi nilikwambia. Nilikwambia mimi naogopa Mungu tu. Sasa Wambui, Wambo. Wambo my friend, mrembo. Very beautiful lady, very mature lady, very educated lady. Wambui. Very mature girl. Kuja tuishi huku. Manake mali huko you are not safe. You are not safe at all. Because I'm still questioning myself. How did that guy reach out hadi amekupata? How? Na ana namba yako. Wambui. Kuja Garissa, Wambui. Garissa huku gaidi akikuja anarudi maiti. Huku Garissa maandamano hakuna. Nairobi ni kubaya bro. Toka huko Wambo. Toka. Dave hata umia. Dave ameshatolewa dhabihu. Ujue hivyo. Fred ameshatolewa dhabihu. Ujue hivyo. Wakina Ndolo, Champe, Elvis. Sijui kama Champe pia ametolewa dhabihu. Hao wameshatolewa dhabihu. Wewe ndio umebaki na wewe ndio unafuatiliwa saa hii. Wewe hujatolewa dhabihu. So I can send you money, book the aeroplane. Toke huku, fanya analysis na huku. Uende mafichoni kidogo, uone the reaction of Bravo. How is going to react. Ndege from Nairobi to Garissa ni pesa kidogo sana. Ukikata kama umekataa kwa Garissa na kupeleke Wajir. Kama hutaki Wajir na kuregeza Marsabit. Kama hutaki Marsabit na kupeleka sasa Somalia. Kama hutaki Somalia, you fly to South Africa. Now you stay at Johannesburg. Kae hapo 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 sasa utakuwa na maisha mazuri. Sasa watu wa nyumbani wako huko. Sasa nakaa tu hapo Johannesburg, mambo natuliza roho yako na venyewe ni msichana mrembo. Lakini ukicheza kidogo you will go missing. You will go missing. Manake huyu jamaa ako na sira. Manake anakutafutia nini? If I may ask, anakutafutia nini? Umefanya nini? Wewe you say Bravo mali huko, I'm warning you. Achana na Wambo. Kwa sababu gani? Wambo has nothing to do with you. She has nothing to talk with you. She has nothing to tell you. Kwa sababu gani? Alimeet tu wewe kama hata huyu kama najua alifichwa. Alikumeet tu kama client ya kawaida. Nataka unisikize kwa makini mali uko. Bravo. Wambo just met you as a client. Hata sisi hatukuwa tunakujua. We only know. We knew it after ulitoa kofia. Ndio tulikuja tukakujua. Lakini saa hii baada ya kukujua, hata Fred yeye alitumiwa picha yako ukiwa kwa Wambo. So Wambo pia aliitwa kule. Nataka unisikize kwa makini. Being Wambo worked in a day long time ago, Doesn't mean now mpigane na Wambo. Hiyo utamkosea heshima. Na kuomba kwa heshima, shughulika na mambo zako, regesa Senior Dave's maid, regesa Ibrahim, endelea na biashara yako, hakuna mtu atakufuata. Leave Senior Dave alone, leave Ndolo alone, leave Champe, leave Elvis, leave Wambo, leave Fred. Tafadhali shughulika na mambo yako. Release that girl, Senior Dave's maid arudi. Bye bye and let's meet to the next episode. Wambo, book the aeroplane. Kama una passport, passport ni only 9000 umetengeneza. Bye bye.